Mipango, mipango. Nani? Biblia inasema anataka kujenga mnara, hakai chini. Nani? Nani ambaye akisikia tangazo la vita, mistari ya chini pale ile Luka 14, akisikia tangazo la vita asiyekaa chini akasema nina askari 10,000, jeshi naenda kupigana nalo wako 20,000, ninaweza kupigana nao? Sawa? Kama hawezi, Biblia inasema anatuma kutaka sharti za amani. Sawa sawa? Na wewe unaweza ukajitathmini hapa mwaka wa kwanza kabisa ukaona kwa kweli mimi siwezi kuwa engineer. Ondokaga mapema akafanye biashara. Oho. Ni halali. Unajua unaweza ukawa unasoma engineer alafu ulikuwa msanii. Wewe utakuwa tu unachekesha watu. Yaani kuna watu wanachekesha wenzao. Mnamkumbuka Mr. Bean? Yule ni electrical engineer yule, mnajua. Baada ya kuwa electrical engineer akawa vile. Si unaniona mimi hapa? Na mimi ni electrical engineer. Ndio haya ninayoyafanya sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha hivi, unahitaji kujitathmini mapema, usije ukapoteza muda miaka 4 alafu mwisho wa siku ikapotea. Unahitaji kukomboa wakati, kwa sababu umekuja kusoma miaka 4, hakikisha unapata kilichokuleta on time. Sawa? Ufanikishe kwa wakati, uende phase nyingine ya maisha. Usipoteze muda. Kaa chini, ona vitu vizuri, alafu weka mipango ya kuvifikia. Sasa hapo ni introduce maombi. Baada ya kuona maono, baada ya kuweka mipango, sasa ingia kufunga na kusali. Sawa? Nenda kamwambie Mungu, ona maono nilionayo, ona mipango nilionayo. Bwana, usiponisaidia hapa sitavuka. Sawa? Ona mwalimu akianza kufundisha mwanzo wa kipindi mpaka mwisho sielewi, lakini nataka A. Mungu, naomba unisaidie, fungua akili. Sawa? Usiende tu kuomba hivi hivi, haujui unachokitafuta. Umeshaweka mambo yako sawa sawa. Una uwezo wa kuja hata hapa chepo ukasema Bwana, leo sina maneno mengi, hebu soma hapa. Umekuja na notebook yako, umeandika mipango yako pale. Bwana soma. Bwana si huwa anasoma, mnakumbuka eh? Hezekia alienda akasema Bwana soma, angalia mwenyewe. Hakunitukana mimi huyo, amekutukana wewe. Kwani alikuwa anaomba Hezekia? Angalia Mungu haraka, angalia. Sawa? Kuna vile hata watu wanatusema una akili, utadisco. Hayo ni maneno ambayo tunakuja nayo chepo. Na yafuta yote kwa jina la Yesu. Nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Sasa wewe unaambia utadisco, unakuja unasema mwalimu ana roho mbaya huyu, mwalimu anitakii mema. Ni kweli hakutakii mema. Je, unajitakia mema? Bwana asifiwe. Kuna walimu wengine tunawahamisha hadi vituo vya kazi. Sije mkanihamisha mimi sasa. Sawa sawa. Yaani kila akisimama unajitahidi, unafanya vizuri, anakurudisha nyuma, unamvalia maombi. Sasa unatoka tu unaenda kuomba tu, hata uelewi unachoomba, unaomba hewani, Baba na wapiga wote wanaoniumbisha, wanaonisumbua. Mungu anasema uwe specific. Leta hoja zenye nguvu. Unayo hoja yenye nguvu? Jina la Bwana libarikiwe. Hoja yenye nguvu, nimepata A, kanijazia F. Ana kisa na mimi. Sawa sawa. Kama una kisa na mimi, na mimi nakuwa na kisa na wewe. Kwani tunaangaliana usoni kwamba wewe ni lecturer, mimi ni mwanafunzi? Wewe ni lecturer wa Musti, mimi ni mtoto wa Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Kisa cha kuja kuniumbisha Musti ni nini? Kisa cha kunisumbua Tanzania ni nini? Nimetoka mbinguni nije kusumbuliwa duniani? Acha mchezo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haujajua nafasi yako sawa sawa bado. Yaani kuna vile ambavyo atakuja mwalimu anaanza kukusumbua, unajiridhisha na unatulia kwa sababu umekubali kusumbuliwa. Lakini nasema siri wala sinywi mpaka nipate sauti ya kwamba yule mwalimu kahamishwa kituo cha kazi. Anahama, anakwambia kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.